Kule ndiko nilikotoka, watu wote wanajua. Pombe nilikunywa, sigara bange nikavuta. Wanawake usiseme, hiyo ndo chai ya rangi, wafupi warefu wa kadiri. Nilipitia weupe weusi maji ya kunde Warabu, nilipitia wanene wembamba wa wastani, nilipitia oh.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Usiogope, niite niite popote ulipo. Mimi ninazungumza hapa na Dano Official. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana, na hapa mbele ya skrini za Sadi TV umemwona kaka yetu ambaye anapiga gita. Nataka niweze kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake ya kuhusiana na nyimbo zake ambazo huwa anaziimba. Na hivyo basi ngoja tuweze kusogeza maiki yetu ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala kama hilo hapo. Bana kaka, habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu kabisa, niko poa.
Ya japo nimekuingilia na ni muda ambao unapiga gita, lakini nataka niweze kuzungumza na wewe kwa muda mchache.
Ndio, ndio, bila
Kwanza ningependa kujua majina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
kwa majina mimi naitwa Fadhili Msese wa Lusombo. Ni kijana ambaye nimeokoka, niko hapa S1 ndio ninakoishi.
Ndio. Sawa. Labda maisha ya ndoa, una watoto wangapi na una wake wangapi?
In short naweza nikasema nina watoto wengi.
Ndio.
Nasema nina watoto wengi kwa sababu kuna mambo mengine tuliyofanyaga kipindi hicho tukiwa bado hatujamjua Mungu.
Ndio.
Maana siwezi nikasema huyu ambaye niko naye, lazima niseme nina watoto wengi kwa sababu kuna wengine ambao siwajui hata sura wala sikuwaonaga, na maana kwa utoaji wa mimba.
Ndio.
Tuko watu ambao tulitoaga mamimba kipindi hicho bado hatujamjua Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini nina mtoto mmoja, lakini kwa sasa hivi sina mke.
Sasa kwa nini useme kwamba kipindi hicho ulikuwa mmojawapo wa kutoa mimba? Sasa hapo haijafunguka vizuri. Nataka uweze kutuelewesha sisi ambao tunakufuatilia, labda tunataka kujua hao watoto walitokaje sasa.
So unajua ujana. Kipindi hicho mimi nilikuwa mwimbaji wa muziki profane, tunaita hivyo. Muziki wa bolingo, muziki wa kidunia.
Wa kidunia.
Wa kidunia. Sasa na ujana ulikuwa bado mwingi sana. Sasa tukatembea tembea ovyo.
Ndio.
Unakuta hapo unacho unapachika mimba, ile mimba labda unaweza ukaikataa, mara mnaingia nani eti kama mtoe mimba, mambo kama yale.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ushawahi kumwambia mwanamke kwamba toa mimba?
Tuliwahi, ndio. Tuliwahi, mimba zingine tulikataa kabisa.
Kwa hiyo labda kwa mimba ambazo uliweza kuzikataa zinaweza zikawa ni ngapi?
Ni nyingi.
Nyingi.
Ni nyingi sana.
Na imani idadi unaweza ukawa unaijua bana.
Tuangalie 1, 2, 3. Kuna zingine ambazo zilitolewa vile sio kwa utashi wangu.
Ndio.
Ni nyingi. Kuna mmoja alitoa 4, mwingine akaja akatoka kama watatu hivi, 4.
Ndio. Ndio.
Ni kama watu 5 6 hivi.
Do.
Yeah.
Pole sana kwa hilo.
Asante, tumeshapoa.
Na kufuatana na hicho ambacho labda kiliweza kukutokea, ulijifunza nini kupitia hilo?
Nilijifunza mengi na ndo kwa maana siku zote nakuwaga namshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu singelikuwa hivi jinsi nilivyo leo. Yeah, na ndo nimekubali yale maneno ambayo wanasemaga makosa uwaga yanashauri vizuri kuliko kila kitu, kwa sababu najutia yale niliyofanyaga.
Ndio.
Kwa sasa hivi sidhani kama naweza nikafanya kitendo kama kile tena. Na ndo kwa maana siku zote nasemaga Yesu ni wa bien, Yesu ni mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Basi kwa wale ambao labda wana tabia kama hizo ambazo labda uliweza kuzipitia, unawashauri kitu gani?
In short ni kuacha.
Na kwa wale ambao wasioacha?
Kwa wale wasioacha wajue eti kama baada ya maisha kuna maisha mengine.
Ndio.
Kwa sababu ukifa katika Yesu kuna matumaini tena ya kusema eti kama utaishi.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikawasii tu waachane na yale mambo, sio mazuri. Mimi nawaambia kwa sababu mimi niliishi yale maisha. Na ndio kwa maana nimewaambia kama wayaache, kwa sababu niliona hamna faida yoyote.
Ndio.
Na ni kupoteza muda na kushusha hadhi ya mtu.
Mm. Ndio.
Yeah.
Licha ya tabia ambazo ulikuwa nayo kipindi hicho, na labda tabia gani nyingine ambayo ilikuwa ni mbovu kwa upande wako?
Ni nyingi tu. Mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mvutaji wa sigara, bange, mambo mengi tu, mongo mongo sana, mjanja mjanja vile.
Ndio. Mm.
Nilikuwa naimba, nilikwambia miziki ya kidunia ya vile.
Mm. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wa bangi hapo ulikuwa unazitumiaje labda?
Nilikuwa vuta kama kawaida. Siwezi nikapanda stejini sijavuta. Siwezi nikapanda stejini sijanywa pombe.
Sawa.
Afu kisha kuwepo kule wanawake ndio ile tunasema ikatate, wanawake wengi ndio hivyo.
Mm. Sasa na kipindi hichi ambacho unamuimbia Mungu, labda ukitaka kupanda stejini kuperform, vipi, labda unatumia bangi tena?
Amna. Tunakuwa tunalewa.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Unaona tunakuwa tunaleweshwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Sidhani kama naweza nikavuta bange. Du, siwezi. Siwezi kwa sababu kwa sasa hivi mimi nakuwa nikisikia gita linalia au nataka kuimba, kwanza siwezi nikatoka nyumbani sijamshirikisha Mungu.
Mm. Mm.
Ni lazima niombe. Na hata nikiwepo kanisani nikitaka kuimba ile kusimama ni lazima nimshirikishe Mungu. Kwa hiyo najikuta na lewa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio. Mm.
Unaona, Roho anaweza. Ile ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tukijijengea kwenye akili zetu, kusema eti kama mtu hawezi akaimba bila kuvuta, mtu hawezi akaimba bila kunywa kidogo.
Mm. Mm.
Lakini Roho wa Mungu anatuwezesha tunaimba.
Kwa nini sasa waimbaji wengi wanatumia sana kilevi kama hicho ikiwa kipindi ambacho wanataka kuimba?
Ndio kile kitu nilichotoka kukisema hapa muda huu. Tunajiaminisha kitu fulani ambacho sicho. Tulizaliwa hatunywi pombe, hatuvuti bangi. Kwa hiyo ile pombe haiwezi kasaidia mtu kuimba au bangi haiwezi kasaidia mtu kufanya kitu chochote kile.
Ndio. Ndio. Na ulijujuaje kwamba wewe bana katika kuishi kwako mi bana nina kipaji cha kuimba, ulijuaje?
Nilikuwa bado mdogo.
Mm.
Babangu alikuwa na mazoea ya kutuchukua sisi watoto wake, mimi ndo mwisho.
Ndio.
Anatuchukua anatuweka, mimi ananiweka kwa nani katikati ya miguu yake, dada zangu anazunguka.
Mm.
Alafu tunakuwa tunaimba nyimbo hizi za uwanja.
Mm.
Sasa tukianza kuimba anawagawa dada zangu wa sauti, na mimi nakuwa mle nakuwa najipenyeza. Sasa nikiimba najikuta wanasema unaimba vizuri.
Unaimba vizuri.
Na ndo jinsi tulivyoendelea vile, baadaye nikaja nikaingia kwenye mabendi bendi haya.
Mm.
Ndio hivyo.
Labda kwenye upitaji wako ukawa unaimba bana, umejikuta umeanza kuimba, hakuna kitu ambacho labda kiliweza kukatisha tamaa, mimi bana sometime sijui niache kwanza? Amna.
Hamna kitu kilichonikatisha tamaa.
Do. At least.
Na lakini ni kweli changamoto waga zikose.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi fulani tulikuwepo Mwanza.
Ndio.
Sasa kipindi hicho bendi ika kama vile imeyumba yumba, alafu hivyo kuaga vile tukapigwa na njaa mwanangu.
Nikayumba. Ndio.
Wewe kula kachumbali ya maembe.
Kachumbari ya maembe.
Embe sasa ndo tunasema kachumbali.
Wacha
Kwa hiyo ikabidi kupanda kwenye miti ya miembe pale, kuchukua miembe ile, miembe zile tukamenya menya, kuweka mbichi zile na chumvi, pilipili kwa mbali.
Mm. Mbichi. Mm.
Tukala tukanywa na maji. Afu jamaa wangu sitaki kumtaja jina, ni msanii mkubwa nafikiri yupo Twanga Pepeta.
Mm. Mm, ndio.
Jamaa wangu pale akaanza kulia, ningelikuwa zangu hivi lugufu kama kwa sasa hivi tumesha kula zetu hata ugali na jegere nini na nini.
Mm. Ndio.
Lakini baada pale maisha yalienda tu kama kawaida, yaliendelea kwa kama kawaida tu.
Ndio, ndio. Natamani kujua vingi lakini muda hautoshi.
Ni kweli.
Labda turudi kwenye uimbaji wa mziki. Kipindi ambacho unaimba nyimbo za mziki, nyimbo zako hizi za kawaida, maana ni nyimbo za kidunia. Kipindi hicho ulikuwa uliweza kufanya collaboration na watu wangapi, wasanii wangapi?
Kipindi hicho nafikiri tuliimba na Diamond Muzika ya Liva Hassan Sultani ambaye yupo da kwa sasa hivi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwanza nasikia Elistone angaye naye kaja.
Ndio.
Tukaja tukamshirikisha vile vile nani Luigi B52, nafikiri ni marehemu kwa sasa hivi.
Ndio.
Nikaja nikaimba na Malu Stonch, naye ni marehemu. Malu Stonch alikuwepo FM Academia, wakaenda wakatengeneza Stono, na niliimba naye kwenye bendi ya Stono na kina Ndanda Kosovo.
Ndio.
Ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi.
Na kwa sasa hivi unatamani kuwa kama nani kwenye uimbaji wa nyimbo za gospel?
Kiukweli siwezi nikasema natamani kuwa kama nani kwa sababu sijui yule ambaye naweza nikaja kusema labda yeye yuko pale, ni kitu gani kilichomfikisha pale.
Ndio.
Unajua mambo haya ya uimbaji yana siri kubwa. In short tu naweza nikatamani Mungu anifikishe pale pale ambako yeye anakoona kama ni pazuri Fadhili kuwepo hapa basi.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu kuna wengine ambao unaweza ukajikuta anaimba mziki lakini huku anatumia mambo mengine ya ajabu. Lakini sijamjaji mtu wala sijamwongelea mtu eti fulani anafanya vya. Siwezi nikajilinganisha au siwezi nikapenda niwe kama mtu fulani, lakini naweza nikapenda zaidi Mungu aniweke ile sehemu anakoona kama mimi natakiwa kuwepo.
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati mwingine mimi naweza nikasema ndio au hapa, Mungu anakataa pale. Kwa kukataa kwake mimi ninapokwazika, kumbe Mungu ananiepusha na jambo fulani.
Ndio.
Mbeleni kule kuna mazuri.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hapana ya Mungu inakuwa inabeba jambo kubwa kuliko ndio ya mwanadamu.
Sawa. Na nyimbo ngapi ambazo ushaziimba kwako kwa upande wako?
Nina nyimbo nyingi, nazo nyimbo nyingi na bado sijazitoa. Nyingi zipo studio, lakini bado sijatoa wimbo hata mmoja.
Ndio. Sawa. Kwa dakika moja labda uweze kunipigia gita kwanza na uweze kuimba. Labda nikushikie.
Unajua mimi sio mpigaji, huwaga na bangaiza bangaiza tu. Mimi sio mpigaji lakini.
Ndio.
Sasa hapa hivi nitaimba nusu kidogo ya maisha yangu.
Ndio.
Tunafanya kama vile freestyle.
Ndio.
Sasa kwanza nikae sawa. Ila usinicheki maana sijui kupiga gita.
Hamna.
Unajua tunabangaiza bangaiza tu, mwimbaji ndo gisa anavyokuaga hivyo.
Ndio, ndio.
Yeah. Kule ndiko nilikotoka, watu wote wanajua. Pombe nilikunywa, sigara bange nikavuta. Wanawake usiseme, hiyo ndo chai ya rangi, wafupi warefu wa kadiri. Nilipitia weupe weusi maji ya kunde Warabu, nilipitia wanene wembamba wa wastani, nilipitia ila Yesu wa huruma akaiacha enzi yake na kuja kwangu kunikomboa mimi. Nimekomboa pasipo mali, kwa neema nimeokoka, nimekombolewa pasipo mali, kwa neema nimeokoka.
Wache, yani hadi mimi mwenyewe nimetamani sana. Sema tu muda hautoshi, labda nikufuate siku nyingine niweze kujua sasa kwa sasa hivi unatamani kuimba na mtu gani labda kwa kipaji chako. Maana mtu huwa anaimba kufuatana na kipaji chake. Mimi natamani kuimba na mtu fulani.
Yeah.
Aidha kiwango changu kwa sasa hivi kina depend na kuimba na mtu fulani. Unaona ni kama hivyo. Basi
Mtu labda hapo niweke wazi.
ndio.
Kwa sasa hivi mtu ambaye na tamani sana kuimba naye ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, na tulimba wote mziki wa kidunia, ni Kigusile.
Ndio. Ndio. Kigusile.
Yeye ndo alikuwa rapa wetu.
Ndio.
Tuseme kama vile kidunia ndo alikuwa Bill Clinton wetu. Na msabai Kigusile.
Ndio. Ndio.
Na kusabai katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Nairobi uko ulipo. Nasikia kama Amperela aliniambia kama alikuwepo da.
Ndio.
Huyo ndo natamani kwanza kuimba naye kwa sababu Featuring tutakaweza kuifanya, yale tuliokuwa tukiyafanya kule tutageuza hivi, maana tunakuwa tukimwimbia Mungu.
Ndio. Ndio.
Na natumai ya kuwa hiyo siku itafikia na itawadia. Na salamu hizi nafikiri amezipokea.
Ndio.
Yeah.
Na mtu wako ambaye unamweka kwenye top 10, aidha top 10 hiyo hiyo, yule wa kwanza unaweza kaanzana na mtu gani labda tofauti na huyo ambaye uliweza kumtaja?
Ni wengi, ni wengi.
Wa kwanza yule.
Wa kwanza
Kwa hapa Tanzania labda mimi napenda nianze na mtu fulani tofauti na rafiki yako kwanza.
Wapo wengi, lakini kwanza yeye ndo nitakayeanza naye. Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, tukizungumza vingi sana na kaka yetu ambaye unamuona hapa. Lakini japo hatujamaliza, tutakuja siku nyingine na kuweza kuzungumza vingi. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yatakayokuja yanafurahisha. Bye bye.
Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.